Nikubali tu matokeo ya mpira. Mpira miguu na matokeo yake. Tokeo limeshatokea, tumepoteza mechi dhidi ya mtani. Kinachouma zaidi ni mara 4 mfululizo, lakini hakuna namna, jambo limeshafanyaje? Limeshatokea. Sisi kama wana Simba tutarudi kujipanga, tuendelea kuisupport timu yetu, tuendelea kuwapa support viongozi wetu, na sisi tutapambania timu yetu kwa sababu naamini kwamba ligi ni marathon na huu ni mchezo wa 5. Otherwise ili tayari imeshakwisha, tunaangalia mechi ambazo zinazokuja mbele.
Inaonekana kama Simba sasa hivi mmekuwa ni mteja unapokutana na mtani wako. Nadhani kipi kinawafaidisha Simba?
Ni kauli ambazo wewe mwandishi umetumia ambazo mimi sitaki kuziangalia kwa undani zaidi. Lakini mimi najua kilichotokea leo ni moja ya matokeo yaliyotokea, matokeo ya nini? Matokeo ya mpira. Kwa hiyo swala si la uteja, si nini, siwezi hilo kulijibia. Lakini kimsingi mpira wa miguu kila mmoja ameona. Mechi imechezeka, vijana wamepambana, maamuzi mmeyaona. Kimsingi tufike mahala twendeni tukaseme ukweli huu, ubora wa ligi yetu fanyeje uonekane. Mpira huu ni mchezo wa hisia. Vijana walivyopewa nafasi kwenda kufanya maamuzi katika huu mchezo, lazima akili zao waziweke sawa sawa, warudi katika kutafsiri sheria sahihi 17 za mpira wa miguu, ili haki inapotendeka hakuna namna ambavyo mtu anaweza kufanyaje kulalamika.
Yes, kweli.
Mpira uchezeshwe kwa maelekezo.
Sisi tunachotaka tukatai kufungwa. Tunachoamini sisi tunafungwaje? Tafsiri sheria 17 zinakwenda kutafsiriwa vizuri. Leo mechi ya dabi clear penalty 2 unakwendaje kukataa?
Goli.
Otherwise yameshapita, tutaongea, hakuna kitakachobadilika. Niwaombe tu wana Simba, niwape pole wana Simba wenzangu, tuangalie namna ya kujipanga, tuendelee na mapambano katika mechi nyingine.
Kwa maana hiyo nataka useme ya kwamba leo mnyama refali Ramadhani Kayoko hakuwa na maamuzi bora katika mchezo leo.
Ndio.
Wewe nijibie mwandishi. Kwa sababu wewe mwandishi ulikuwepo, mwandishi wewe ni shuhuda. Nijibie wewe kwa mtazamo na muono wako ulivyoona sheria 17 zimekwenda kutafsiriwa sahihi. Kuna muda mwingine tusaidieni waandishi wa habari, tusije tukaongea sisi kila siku tuonekane tuonyeshwe vidole.
Mpaka za VIP.
Swali tu dogo kwako mwandishi, umeona sheria 17 imekwenda kutafsiriwa sahihi?
Mtu utakuja ku huo mpira utakuwa uoni.
Nikuuliza nyewe wenye Simba yenu ambao mnaona mmeonewa leo.
Tiketi za 1000.
Na ndio maana mimi nikasema mpira ni mchezo wa hisia.
Mtu
Vijana wanapopewa nafasi waende kutafsiri sheria 17 sahihi, watu wanapoteza nafsi zao, watu wanapoteza mali zao, na kibaya zaidi unapokwenda kutoa maamuzi ya kumuumiza mtu dakika 90, unarudi nyumbani kwako, jirani yako ndio uliokwenda kumsababisha nafsi ya ndugu yake fanyeje ipotee.
Kweli.
Tusifike mahala tukazungumza vitu ambavyo visali kufanyaje kuzungumza. Sisi tunakubali na matokeo, tunarudi kujipanga kwenye mechi nyingine.
Unakataa kwamba mtani wako amekuzidi.
Hajatuzidi Yanga.
Hatuzidi nini bana?
Katuzidi nini?
Hajatuzidi chochote.
Tunapewa pewa hela, katuzidi nini?
Hajatuzidi chochote.
Mpira wote Simba boy
Kaka,
Ametuzidi wapi?
mpira umeonekana. Mpira ni mchezo wa wazi. Nafikiri kila mmoja ameona. Hivi unaweza kuambia watu kwamba Simba amezidiwa?
Hamna.
Simba amezidiwa?
Sio kweli.
Simba amezidiwa?
Sio kweli KISUGU.
Hakuna.
Si kila mmoja ameona. Hatutaki kusema ili mradi ionekane kwamba sisi tunasema, lakini tunachosema, niombe sana bodi ya ligi, nimuombe sana mtendaji mkuu Almasi Kasongo, na niombe kamati ya waamuzi wakae chini wajitafakari. Mpira ni mchezo wa hisia, matokeo yanauma. Leo anafanyiwa Simba wastaarabu, wanakubali, wanaondoka, wananyosha mikono. Kesho kuna mtu mwingine atafanyiwa sio mstaarabu, atakwenda kufanya maamuzi ambayo hastahili kufanywa.
Sasa.
Wanasema kama mmesharidhika hivi, yani kama mmeshaona kwamba kama Yanga hamuwawezi.
Nani wanasema? Nani wanasema? Nani wanasema?
Baadhi ya watu wakwambia wa Simba, baadhi ya watu wanasema wakwambia
Nani? Nani? Nani anasema?
Nyie ndio mmepublish.
Simba sasa hivi mmeshaona kama kwa Yanga tayari mambo yashakuwa magumu, yaani ni ngumu kumfunga.
Nani? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Kwa mbeleko.
Dakika 90 si zimeonekana? Performance ya Simba si imeonekana? Kwani mwandishi uliangalia mpira au kuangalia?
Basi na sio tunakujaga mpirani, na maana mtu
Wewe mwandishi uliangalia mpira kuangalia? Mwandishi uliangalia mpira kuangalia?
sisi tumeanza kuangalia Simba
Angalia wote.
Tuliangalia wote.
na Yanga toka
Wewe katika mtazamo wako tafsiri ya sheria 17 ilikuwa kutafsiriwa?
Mimi ndio maana nimekuja kukuuliza wewe,
Kibadeni anapiga hat-trick.
Na mimi nataka nikuulize wewe, sikuangalia, wewe ulioangalia umesema sheria 17.
wewe uwanjani Mikoi leo.
Nasema hivi, wewe uko hapo uwanjani? Wewe uko hapo uwanjani?
Tulikuwa wote.
Sawa, tulikuwa wote. Wewe sasa mwenzangu uliona sheria 17 imetafsiriwa vizuri?
Kwa maana Mikoi maiki hiyo ni
Niwaambie tu waandishi wa habari, tukitaka kusaidia mpira wetu ukweli lazima tuzungumze. Kazi mwandishi wa habari ni moja tu. Uandishi wa habari ni taaluma.
Unapotumia taaluma yako vizuri unaenda kujenga, na ukatumia taaluma yako vibaya unakwenda kufanyaje? Kubomoa.
Bomoa.
Nanyi kwa sababu ni kioo cha jamii, nendeni mkasimamie kuzungumza ili mabadiliko yawepo katika mpira wetu tuweze kufanyaje? Kusogea. Leo mwandishi, kama hutaki kusema ukweli, kinachosababisha uogope nini?
Nauli.
Nini?
Kashalipwa na JSM.
Nauli.
Guys, waandishi wa habari ni taaluma.
Nauli.
Usaidieni mpira. Semeni.
Hawa wasaidii.
Mnachogopa nini? Yaani leo mnaona katika Tanzania milioni 60, KISUGU ndio kusemea mpira peke yake. Kwa nini mkuona watu waliovurunda katika uwanja mkuona? Guys,
Mmeonewa.
niwaombe sana mashabiki wa Simba, tuendelee kuamua.
Mwendelezo wa ligi unauonaje baada ya
Maelekezo. Mpira unachezeshwa kwa maelekezo.
kufungwa mchezo wa kwanza dhidi ya mtani wako?
Maelekezo.
Unasema
Mmeshaanza kudondosha alama kwa kufungwa.
ligi ni marathon. Hii ni mechi ya kwanza, kutakuwa na mechi ya marudiano. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, muda utafika, tutakaa kama chini kama Simba, tutatafakari, tutakuja kupambana inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na nafikiri tutapata matokeo.
Ni swali mbele.
Unashangaa mara nne tumewafunga mara tano mfululizo 2004.
Tumesikia watu wengi wakilalamika kuhusiana na refari ambaye amechezesha mchezo huu wa leo.
Unasikia au umesahau?
Kwako wewe nao unaungana nao au wewe una hoja tofauti na?
Mara tano. Sasa wao mara nne
Nimeshalijibia hilo brother, na nimeshazungumza hilo.
Jibu. Falia kila mtu kaona ameboronga.
wanabadilisha mara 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 Morogoro tano.
Na mara ya nne mfululizo mnapoteza dhidi ya Young Africans. Unaweza
Hilo nalo mwandishi nimeshajibu. This is football.
Kwa msaada wa mwamuzi.
Au ulichelewa kaka?
Kwa msaada wa mwamuzi kwa kujibu.
Nilijibu hilo.
Kama una jazba hivi KISUGU leo.
Wewe ukuniuliza hivyo?
Jazba
Ukuniuliza?
Jazba lazima unafikiwa na
Sikujibu. Nimesema tumekubali kupoteza mchezo mbele ya watani mara 4 mfululizo. Tumekubali kama mpira. Tunarudi tunajipanga, tunaangalia na mechi nyingine.
nyingine.
Mwamba Lusaka piga faulu moja matata sana. Mlisema mzee yule.
No comment.
Ha?
Simzungumzii mchezaji wa mtu, nazungumzia mchezaji wangu. Mzungumzia Deborah Fernandez, kazi aliyofanya. Zungumzia Ateba, kazi aliyofanya. Nenda kazungumzia Charles Jan Ahoua. Kazi wanafanya wachezaji wetu vizuri, kuna watu wanalazimika kuwashusha. Inshallah tutakuja kukutana katika mechi nyingine.
Na angekuwa makini mkono mpira ulikuwa upo nje.
neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba?
Wewe chama angekuwa anacheza.
Niwapongeze sana kwa mapenzi makubwa ya timu yao, endelee kusupport.
Pacome.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo. Ni ushindi mgumu sana. Na mimi niwaambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, tangia nimeingia kazini leo tumeshinda dabi ngumu kuliko zote. Yaani katika kipindi cha miaka mitatu leo Young Africans Sports Club imeshinda dabi ngumu kuliko dabi zote. Dabi hii taratibu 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 taratibu. Dabi hii watu hapo wananchi hao. Dabi hii tumetumia machozi, jasho na damu